Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, hongera kwa majukumu.
Asante.
Za muda.
Salama, Mungu anasaidia.
Watanzania wamekumisi, unajua eh?
Sidhani.
Inawezekana na wengi pia, kwa niaba yao pia ningependa uzungumze nao. Sio kwamba udhani kweli wamekumisi kuanzia enzi zile za kutambulisha Zimbabwe.
Sawa, nipo.
Kwanza kuanzia kipindi kile maisha yamekuwaje?
Maisha yako vile vile. Kinachobadilika ni namba za miaka, lakini maisha ni yale yale. Labda cha tofauti nimeongeza mtoto wa kike, rafiki yangu ndo shoga yangu mwenyewe. Hivyo, lakini vingine vyote vile vile.
Hongera sana mtoto ambaye umebarikiwa au mmebarikiwa kwa pamoja, anaitwa nani?
Ivy.
Ivy. Siri ya majina Ivan to Ivy imekaje?
Maybe kwa sababu babao labda anataka watoto wake wote waanze na herufi I, iko hivyo. Kwa sababu yote anatoa baba.
Jina la Ivan ukiwa kama mama umewahi kuchunguza kutaka kujua maana yake?
Ivan babake mwenyewe alikaa aka create. I stand for something, V stand for something, A stand for something, hivyo. Yaani zile zote kaunganisha baadhi ya majina ya familia akapata jina la Ivan.
Ambayo I ina stand for nani?
I Ibrahim ambaye ni baba.
Ndio.
V ni Vero ambaye ni mama wa baba.
Ndio.
A ni Asha, jina la mamangu mimi, na N ni Nancy ambaye ni mimi.
Okay. Kwa maana hiyo jina la Ivan limebeba majina ya mama, baba, mtoto na wazazi wao.
Wa kike, wazazi wetu wa kike. Maana ni mamake na mamangu mimi amekuwa hapo wameingia.
Okay, na nyie mnawakilisha baba zenu na mama zenu.
Hamna. Lakini unajua yeye alipotoa jina la Ivan aliunganisha majina akimaanisha Ivan amekuja kama baraka kwetu sote au watu wote wanne. Ibra ambaye ni baba Roma alimpoteza baba mzazi, kwa hiyo Ivan amekuja kulipress ile nafasi kama baba yake mzazi.
Ndio.
Veronica mama yake mzazi alimpoteza mume, kwa hiyo Ivan amekuja kuwa kama mume. Mamangu Asha pia alipoteza mume, Ivan ni mume, amekuja kumfariji. Nancy nimepoteza baba, Ivan pia ni babangu, amekuja kuwa faraja kwangu. Ndio maana tukaunganisha majina kwa sababu wote tunamwangalia kwa jicho la kipekee.
Kwa wewe ambaye unaitazama kama umeelewa vizuri, ina make, yani ina hisia fulani kwamba Ivan, ile jina la Ivan mwenyewe ni amekuja badala ya, yani ni baba yake Roma, baba yake Nancy.
Nancy, mume wa Vero, mume wa Asha.
Hongereni sana kwanza kwa hilo.
Asante.
Ivy,
Ivy gift pia from the God. Yeye amekuja kwa nafasi nyingine pia. Tulikuwa tutegemee mtoto wa kike kwa sababu mimi sikufanya ultrasound kuangalia ni mtoto aina gani. Nilikuwa nimemwachia Bwana Mwenyezi Mungu, akija kiume poa, akija kike akaja wa kike. Hai see. Ilikuwa ni faraja na furaha hasa kwa bibi yake mzaa baba. Akawa anasema yani huyu lazima awe ni Vero huyu. Tukaanza kushindana majina. Mama bwana asilisi jina. Akilisi jina mambo ni mengi, atalisi vingi. Huyu Vero, kila mtu anang'ang'ania aitwe jina lake pia. Babake akaona sio shida, huyu ndo rafiki yangu mimi. Kwanza sura unajua kama amepiga photocopy. Unajua mfanana sana. Wote wamfanana babao, lakini Ivy yani yule mtoto kachukua kila kitu. Hana cha kwangu. Mwenzi at least kuna vitu amechukua kwa mama. Ye yule hana. Kwa pia baba yani ndo ana mapenzi yote kwa mtoto wake wa kike.
hivi huwa kuna tatizo lolote katika kurithi majina eh?
Tunavyoamini, yani mimi ninavyosikia, sijui. Kwa mfano nikilisi, kwa mfano ningekuwa nimelisi Nancy, nalisi hadi tabia za yule Nancy ambaye nimepewa labda jina lake. Hasa kwenye ukoo, kwa mfano mimi nimezaa mtoto, mtoto wangu amekuja kumpa mwanae Nancy. Ina maana yule mtoto ambaye anazaliwa anachukua hadi vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navyo. Maybe nilikuwa na tabia mbaya, ina maana na yule mtoto anaenda.
Nataka kusema mama yake Roma Veronica au
Usinukuu vibaya. Sijasema hivyo. Ila pia jina la Vero hatukulipenda. Unajua kidogo la miaka kadhaa nyuma, karne yake kidogo imepita. Yaani saizi Vero Kidogo limekaa tofauti. Veronica. Tuliona kama jina ya zamani kidogo hivyo.
Au kwenye maisha umewahi kuwa pengine na beef na mtu anaitwa Vero kona?
Vero ni mke wa Stamina pia. Kwa hiyo sijawahi kuwa na bifu na Vero. Ni rafiki yangu hivyo. Kwa hiyo Vero hiyo na ni mama wa ubatizo wa mwanangu. Kwa hiyo ni sikuwa na ni jina ambalo anatumia pia nyumbani kwa sababu bibi ameng'ang'ania. Kwa hiyo ukimwona Vero, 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 hilo jina lenu hivi ni la kwenu.
Ni mama ubatizo wa mtoto wa kike? Sawa, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na Stamina. Mambo mengine mengi yanaendelea, vipi kazi na biashara na vitu vingine pia?
Namshukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri. Tupo hivyo, biashara zinaenda. Tunajisukuma ili mradi siku ziende.
Kitu gani ambacho huwezi kukifanya kabisa kwenye biashara katika wakati huu ambao kidogo hela ni ngumu?
Sasa hivi kila kitu unachokifanya ni kigumu. Yaani sijui ufanye kitu gani ambacho kitakuwa chepesi. Sasa hivi hela ni ngumu kweli. Kila kitu ambacho siwezi kukifanya. Na kila mtu ana bahati yake kwenye biashara. Unajua unaweza kusema hii biashara ni ngumu afu akafanya mtu mwingine ikawa nyepesi kwake. Hamna, mimi naweza nikafanya kila kitu. Kila kitu naweza nikajaribu. Mimi naweza hata nikauza genge, nikafanya chochote yani nafanya. Yaani ninajichanganya vyovyote na popote.
Ili mradi tu mkwanja uingie.
Hela tunatafuta. Hela ndo kila kitu.
Kitu gani ambacho ukiwa kama mama mtu akimfanyia mwanao unaweza ukamnyonga kabisa huyo mtu?
Kwanza kawaida tufanye haya mambo ambayo yanaendelea labda duniani. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi sana vinaendelea. Hasa sisi ambao tuna watoto wa kiume, kuna haya mambo ya watoto kulawitiwa nini. Hiyo naweza nikaua. Alafu ukiangalia mimi mwenye hasira, naweza nikamuua mtu aisee. Kiukweli tukaenda wote jela. Manake yeye akaenda siku zikwa, mimi nikaingia jela. Aisee, sitaki hata kuimagine hicho kitu.
Kitu gani ambacho mara nyingi unapokuwa umekaa na mwanao unafurahi, unawish aje kuwa, unawish akifanya?
Mi Ivan, I wish awe engineer pia acheze mpira. Napenda. Nimeona akiwa anacheza sana mpira, pia asome sana masomo ya science au engineer.
Unaonekana ni shabiki wa mpira eh?
Kiasi, sio sana.
Kibongo bongo timu gani ambayo unaipenda zaidi?
Simba.
Yule shabiki wa Simba, yule shabiki wa Simba, yule shabiki wa Simba ambaye alikuwa anadaiwa kutoka na shemeji yetu.
Simba.
Anacheza namba ngapi?
Hapana. Na huko siko. Alikuwa nasikia, sijui, alisema alikuwa.
Ndio.
Lakini sijui.
Lakini namba yake alikuwa anaichezea unaijua?
Sifahamu.
Sawa. Turudi tuendelee kuzungumzia maisha ya muziki, kitu ambacho unakipenda zaidi katika uimbaji wa mumeo katika mabadiliko yake.
Mi kwanza ni shabiki yake namba 1. Hakuna nyimbo ambayo amewahi kutoa nikaona sio hata siku moja. Nyimbo zake zote mimi nazipenda. Ila hii ya mwisho alivyobadilika kiukweli amezidi kunikosha. Yaani nina enjoy anavyo flow, nime enjoy idea yake hadi chorus yake. Yaani ndio inazidi kunivuruga yani. Nina repeat kila wakati.
Kuna verse ambayo kaimba akasema nimewahi kuiba nikafungwa nikapelekwa mabusu, ndugu hawakuja kuniona akasema
Haiwahusu.
na mwizi anatakiwa kuchomwa.
Choma ndio.
Katika hiyo verse pia nakumbuka kuna wakati fulani hivi aliwahi kupata kesi ya aina hiyo. Ni kweli kabisa, lakini sijui kama inahusika.
Hapana. Haihusiki. Usichokijua Ibra, kwanza hamna ndugu ambaye yani kwao ni mtoto wa mwisho. Ama mama yake ni jicho lake, anampenda. Kwa hiyo haiwezi kutokea kitu kama hicho. Yaani labda awe jela sio kitu gani asiende kumuona. Haitakuja kutokea.
Unakumbuka siku gani ya mwisho ambayo alikufurahisha zaidi, ambapo kikao ukiangalia hivi unamwambia gani wewe hawezi kunifurahisha kama siku ile?
Mimi Ibra, I say Roman karibu kila wakati ananifurahisha. Yaani kwanza ni rafiki yangu. Yaani hiyo narudia kila siku, mimi Roman ni rafiki yangu tofauti na kuwa mume wangu. Yaani Naweza nikafanya chochote, akafanya chochote. Sijui nikwambiaje. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo mara nyingi vitu vingi huwaga ananifurahisha.
Maisha yalikuwa tofauti na jinsi nilivyobashiri na alitutoa knockout kwa dhiki ilivyoshamiri. Unakumbuka verse?
Kwenye nyumba ya Ivan.
Yes, hata mamako hakudoubt kukuaboti kwa siri hadi ilipokuja sauti kuishi unastahili. Ina ukweli?
Yaani hapo umeelewa vizuri. Hebu rudia nikueleweshe mmoja mmoja. Yaani hakudoubt. Si kwamba sikufikiria yani kufanya hilo jambo. Maisha hayakuwa shida kwetu. Yaani ilivyokuwa na ile mimba tukaona yani no, tusifikirie kufanya chochote. Ngoja tumzae tu mtoto. Japo maisha hayakuwa hivyo unavyofikiria. Hayakuwa vizuri, alikuwa ni kawaida sana. Lakini Mungu alivyo ajabu na tulivyo decide kuzaa yule mtoto, na mtoto akaja na baraka ambazo hatukuwahi kutegemea. Alikuwa hapati zile promo, haongelewi, hasikiki, na unajua na nyimbo anazoziimba type yake, nyimbo zake ngumu kidogo.
Umewahi kumkataza chochote katika mziki wake?
Ya baada ya matatizo nikamwambia asifanye nyimbo za siasa. Yaani yeye anajiita mwanaharakati, eh? Nikamwambia hizi nyimbo za harakati hebu ziache. Hatujui tatizo nini, lakini maybe ndio imekupelekea kwenye matatizo. Basi hebu aache hivyo vitu. Nishawahi kumwambia hivyo, asiimbe nyimbo za design ile tena.
Alikusikiliza kwa sababu ilikuja kutoka ile karibu mzee Kingungwa kwenye makazi ya milele.
Du, yani hilo ndo tatizo la Roma. Roma akiamua kitu chake ameamua. Yaani anaweza kukwambia sawa afu akakuzunguka nyuma akatoa bila wewe kujua. Hilo ndo tatizo lake kubwa. Anaweza kukuitikia sawa lakini yakaendelea na mambo yake, ikaingia huko ikatoka huko. Ni mradi kitu anakipenda kutoka moyoni na ameamua. Ajali mtu.
Kabla ya kusafiri kwenda Marekani huko ambapo sasa hivi tunaona mambo mengi, tumeona mapicha na Van Damme na vitu vingine vingi tu. Wimbo wa Mkombozi umetoka pia akiwa kule, kafanya video kule 16 hajaonekana, vitu vingine vingi tu Roma atatuambia mwenyewe, lakini hapa tupo na bibi, lazima tuendelee kujua vitu vingi. Hebu tuambie, alichukua muda gani kuanza safari kabla ya kukupa taarifa ya kusafiri?
Aliniambia before, yani before hata, yani sijui nikwambiaje. Alipopata invitation tu akaniambia
Baada ya kupata invitation na kukwambia, baada ya kuondoka alikwambia kwamba anakwenda kukaa muda gani?
anarudi, kaniambia anarudi.
Hajakwambia nitakaa muda gani?
Hajaniambia ila anarudi. Kwa haraka haraka alisema atarudi mwezi wa 12 mwishoni. Unajua tena mazingira mapya, inawezekana akawa amekuta vitu vingi, ana experience mpya, eh? Akaongeza baka muda kidogo. Atarudi lakini.
Kitu gani ambacho hutaki aongeze akiwa kule?
Aongeze mke. Asiongeze mke. Kama unaona ukiongeza mke na kufuata huko.
Sawa, imefika hiyo mkali. Kitu gani ambacho unakimiss kwake zaidi ambacho angekuwepo hapa ungehisi da kweli yani?
Yaani namiss kila kitu, kiufupi, kila kitu. Matani yake, unajua ni mtu wa matani sana. Yaani sio mimi tu, hadi watoto wanamiss. Kuna zile waga tunakaa tunajirekodi rekodi, tunafanya hivi, tuimbe, njoo tuimbe kwenye gari, tufanye hichi, tufanye vyote tunamiss mapenzi yake. Yaani tunamiss kila kitu. Kwa kweli kuna mapungufu kwenye familia yetu, yani kuwepo hayupo, yani ni vingi havionekani. Yaani kama kaondoka na vitu vingi. Hata ile furaha ya ndani, unajua akiwepo baba mnakuwa na furaha zaidi. Ikiwa yupo kuna vitu vinapungua.
Yeye kwa nafasi yake anajitahidi vipi kuhakikisha na maintain japokuwa yuko mbali?
Anajitahidi, anatupigia video call kila wakati. Hapo kwenye kabla sijaongea na wewe.
Hiyo nimeiona hiyo.
Yaani ni mtu ambaye kila dakika anapiga. Kila dakika anapiga. Naomba niongee na watoto, naomba hichi hivyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza nikupongeze ukiwa kama kijana ambaye umebahatika pia wewe pamoja na mume wako kuwa msimamizi wa ndoa katika umri mdogo. Mimi nilikuwa najua mara nyingi kwamba ni watu wazima sana ndio wanasimamia ndoa. Au ulikuwa unalijua hilo?
Mimi nilikuwa nalijua kwamba lazima tu unasimamiwa na watu ambao wamefunga ndoa. Sio lazima awe mtu mzima, lakini ni mtu ambaye amefunga ndoa. Kama ni Roman awe Roman, kama ni KKT KKT. Hivyo. Ni mradi kama Mkristo awe Mkristo hivyo.
Baada ya kuipata hiyo nafasi ulipokeaje kwanza?
Kwa sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kusimamia ndoa. Nishasimamia mbili sasa hivi. Kwa hiyo ile ya kwanza yani ilikuwa like wow, na mimi naenda kusimamia ndoa hivyo. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nafuata kuambia matatizo ya watu. Hivyo nilifurahi kiukweli, ni heshima pia mtu akakwambia nahitaji wewe usimamie ndoa yangu. Na maana kuheshimu, kaona labda kuna vitu fulani ambavyo anavipenda kutoka kwako vitamfaa kwenye ndoa yake. Maanake mtu hadi unamsimamia maanake anakuwa mfano. Yaani wewe kwako wewe ni mfano kwake. Ina maana hivyo nikafurahi.
Baada ya kuisimamia ndoa ile pale, ndio ilikuwa kwa kipindi kile unajuana au unakutana na Stamina? Kukutana na Stamina najua ilikuwa ni mara nyingi, lakini kukutana na mke wake pale ilikuwaje? Ndio mara ya kwanza au kulikuwa na kamuda kidogo?
Yeah, mke wake nilikutana naye siku ya kwanza, siku ya ndoa. Hata before ya ndoa ile tulikuwa hatujawahi kuonana. Tulikuwa tunaongea tu kwa simu. Tena ukweli ni kwamba sikuwahi kuongea na simu na yule binti. Nilikuwa naongea na dada zake Stamina, ndio ananiambia nguo ni rangi hii hivyo. Lakini mke wake kwa mara kwanza tunaonana na kufanya conversation ni siku ya ndoa.
Unaweza kutukumbusha kidogo ilikuwaje, mlimaliza vipi, mliagana vipi?
Ilikuwa ni nzuri kwa sababu yeye alikuwa ananisikia. Kiukweli mimi nilikuwa nafahamika fahamika kuliko yeye. Kwa akawa anahisi labda huyu Nancy atakuwa ni mtu ambaye analinga maybe hivyo. Lakini kuja kuniona kaambia kumbe Nancy uko social hivyo. Kwa sababu ni mdogo kwangu. Kwa Nancy uko social hivyo, tukaanza kwa marafiki. Danansi, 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 tukaondoka vizuri. Nikawa nampa ushauri kwenye gari hivi na hivi. Yaani tunajua type ya mtu ambaye anaenda kuolewa naye, nikawa nampa vi experience hivyo.
Mojawapo ya experience ambayo unayo wewe kwa sababu mwenyewe pia ni mke wa msanii tena wa hip hop, alikadhalika pia Stamina vile vile, ni experience gani tushare?
Hamna, vitu vya kawaida tu. Vya kawaida yani ambavyo binadamu wote wanapitia. Ni kawaida kwenye mahusiano yani. Sababu ni mtoto. Nikawa namueleza. Unajua Vero ni wa 94. Kwa hiyo she's too young. Afu kumbuka ameolewa mwaka juzi.
Ndio.
Kwa hiyo jifikirie 94 mwaka juzi alikuwa na miaka mingapi?
21, 22.
21 hivi nakumbuka. Kwa hiyo sasa 21 afu anaingia kwenye ndoa. Kidogo ni changamoto, mdogo afu hajapitia vitu vingi, hajapata exposure, unaenda kuolewa na Stamina, unaweza kukutana na watu wengi. Haya hivyo.
Kwa maana hiyo baada ya pale mawasiliano yaliendelea vipi?
Iliendelea vizuri kabisa. Anakuja kwangu, naenda kwao. Hivyo pakiwa na tatizo tunaitwa na mume wangu tunaenda. Hivyo.
Mpaka sasa hivi mawasiliano yale yapo au kuna kilichobadilika?
Yaani hakuna kilichobadilika. Mimi na Vero bado ni mtu na dada yake. Mwisho tumeongea tu jana juzi maybe. Tunaongea vizuri, hivyo hakuna kilichobadilika chochote.
Bado ni mtu na dada yake, lakini hujazungumzia kama bado ni mtu na msimamizi wake.
Siku zote hajawahi kuniita msimamizi, ananiita dada Nancy. Tangu anaolewa, yani ni dada Nancy. Dada Nancy, na mimi namuita mdogo wangu hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna tofauti iliyotokea yoyote. Majina ni yale yale ambayo tunaitana hivyo, hakuna chochote kilicho change.
Mara ya kwanza kabisa unasikia Asiwaze inavyopigwa kwenye, sijui ni wapi ulisikia au uliiona, ilikuwa katika mazingira gani?
Wanasema nilitumiwa teaser kwenye simu ile kwamba nyimbo imetoka, yani support me, sijui share it hivyo. Nikaangalia, nikapewa na link, nikaingia YouTube nikaisikiliza, like mbona nyimbo. Nikampigia bwana shemeji, nikamwambia baba vipi, maana Stamina naye nimemzoea, yani ni rafiki yangu sana yani. Nikampigia nikamwambia vipi nyimbo, kwani ina tofauti gani? Mimi nimeimba mambo tu ya jumla si nini. Nikamwambia mbona kama mimi naona ina base sehemu. Akaniambia hapana, wewe ni support bwana, kwanza sasa hizi niko busy na hii sambaza sambaza, tutaongea baadaye. Nikamwambia haya. Nikaisikiliza tena nikaona lakini ni sikuipenda, lakini nikaona nimeombwa na ile ni kazi ya muziki, ngoja ni share. Nikashare verse ya pili, mimi sikuipenda.
Verse ya pili, maneno gani ambayo yalikuchoma zaidi?
Mwambieni yule kaka sio anayechezea klabu ya nini sijui Simba, si kutembea na mke wangu sijui kitu gani kitu gani hivyo. Kiukweli hata kama ni kweli Hatujui ukweli, hata kama ni kweli, japo mwenyewe amefanya interview tunasikia anasema ni kweli, hata kama ni uongo, wale ni wa mtu na mume wake wamefunga ndoa takatifu kabisa Katoliki. Watu wote muulize mtu yoyote, ndoa Katoliki ni ngumu sana kuvunjika. Tunaamini japo wana tofauti zao, maybe kesho au kesho kutwa wangeweza kupatana. Sasa unavyoanika kitu kama kile, na nyimbo amesema kabisa based on true story. Unachokisema vile, maybe kuna mtu anaweza akachukua nafasi yake kutaka kuwa connect tena, mrudiane, mtaangalianaje? Jamii inawaangalianaje? Yaani inawaangalieni vipi? Ulishasema mwanamke anatembea na mkaka wa mchezaji wa Simba sijui, leo mmerudiana, watu wanaangaliana vipi?
Ilipita muda gani hivi katika ndoa yao nyie mkaitwa kusuluhisha ugomvi kwa mara ya kwanza?
Swali gumu. Sio muda mrefu sana, baada ya muda kadhaa tu kiasi tukaitwa kwa mara ya kwanza kusuluhisha. Tukaenda na mume wangu asubuhi, tukasikiliza pande zote mbili, tukawasihi wapatane hivyo. Basi wote wawili wakakubaliana wasameane, maisha yaendelee.
Muda kadhaa ni kama siku ngapi?
Kama mwezi hivi.
Kitu gani ambacho kiliendelea hapo katikati?
Yaani ukimaanisha?
Nikimaanisha kwamba baadaye mkaja kusikia tena ugomvi mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Ya, tulishiriki vikao vingi mimi na mwenzangu kwenye ile familia. Baadaye tukashindwa, tukaambiwa waende kwa watu wengine. Ndipo wakachukua stage nyinginezo kwenda kupata ushauri na kurekebisha ndoa yao.
Hivi ili kama msimamizi uchoke ni vikao kama vingapi hivi huwaga vinakuwa?
Yaani kuchoka sio lazima vikao vingapi. Kuchoka inakuwa unasuluhisha kitu labda hamna mwelekeo. Mmoja wao ni mbishi zaidi au mwingine hivi, hawana mwelekeo. Yaani kila mnavyoongea nao masikilizano hayapo. Kwa hiyo mnaamua kuwapost, yani kuwapeleka kwa level nyingine, labda kule kutakuwa na nafuu. Na sio kama kuchoka, ili kutafuta tu maelewano ndani ya ile ndoa, lazima muombe msaada kwa watu tofauti mkiona nyinyi mmeshindwa.
Mkiwa kama wasimamizi mpaka sasa hivi imani yenu iko upande gani?
Imani yangu mimi binafsi natamani ile ndoa irudi. Yaani nimesikia interview ya mwanaume, lakini kiukweli natamani ile ndoa irudi, kwa sababu wote wawili mimi ni rafiki zangu na wapenda wote, na nashindwa kujigawa. Ukiwa karibu na huyu, huyu anaona kama unamsnitch, ukiwa karibu na huyu, huyu anaona unamsnitch. Kwa hiyo natamani warudi wawe kitu kimoja, tuendelee kuwa familia kama mwanzo, wanakuja kwetu, tunaenda kwao, tuna enjoy.
Katika interview ya Stamina kitu gani ambacho hukukipenda kabisa?
Siwezi kuongelea kama sikuipenda. Yaani kwa kifupi mimi sikupenda vitu vyao kutoka nje. Yaani kabisa ni vitu vyao vya ndoa kutoka nje sikuvipenda. Ila kwa kuwa yeye aliona ile ndo nafuu yake kwa maumivu yake, yeye ameona yuko sahihi, basi siwezi kumpinga. Lakini kiufupi sikupenda tu mambo yao yatoke nje. Kwa upande wake aliona kuimba na kufanya interview anapata nafuu, maumivu yake yanapungua, sio mbaya.
Kwa yote yaliyotokea umekuja kugundua kitu gani ambacho hukukigundua kwa mara ya kwanza?
Kikubwa ambacho niona kipya kwangu ni Stamina kusema mkeo ametembea na mchezaji. Yaani ndio nikasema what? Sio kweli. Yaani watu wasiomjua Vero, Vero ni msichana mpole sana. Yaani sikutegemea kama kuna hicho kitu. Japo mwenyewe nimesikia interview yake anasema ana evidence zote, ana kila kitu, hawezi kukurupuka kuongea nini. Ila ni kitu ambacho kimenishangaza sana.
Katika hayo yote ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, wewe kama msimamizi pia kwa nafasi yako, unafikiri nani ambaye ana makosa zaidi ya mwenzake?
Makosa yanategemeana. Unajua siku zote anayeanzaga haonekani, anayemaliza anaonekana. Yaani hilo ulijue kwanza. Mimi nikianza siku zote watu hatawaoni, ila wewe ukimaliza kila mtu atakulaumu wewe. Na makosa yao yanategemeana, kwa sababu mwanaume alikuwa na makosa, mwanamke akareact, akafanya action. Tunaamini kwamba makosa ambayo alikuwa anafanya mwanaume maybe alikuwa anaweza kuvumilika. Ila akaona hawezi, akaondoka mapema, angejipa time. Mioyo inatofautiana.
Mimi moyo wake mdhaifu mdogo sana, hawezi kubebelea vitu, akaona hawezi, akaondoka zake.
Kwa mtazamo wako, kati ya Stamina na Vero, nani amemaliza?
Amemaliza.
Ili tumjue alianza.
Vero kamaliza. Vero kamaliza.
Kwa maana hiyo Stamina ndio alianza na anaanza siku zote haonekani. Ukiangalia kwa mtazamo wako haraka haraka, ni nini ambacho kinapaswa kufanyika kati yao wote wawili kwa sasa hivi?
Yaani mimi kiukweli wao wote wawili kwanza wa relax. Wasiendelee kutoa vitu vyao nje. Watulie. Unajua ya Mungu mengi, huwezi jua. Kuna watu wanatengana miaka 20 afu wanarudiana. Yaani mtu anaenda huku, anaenda huku, wanakuja wanapatana, wanakaa, wanaendeleza kujenga familia. Sasa wakiendelea kutoa vitu nje, manake kutakuwa na uwezekano wa kurudiana ni mdogo. Au wakija kurudiana watu wote tutawacheka. Kila mtu atawaona, he jamani nyie mmetukanana, mmefanya hivi, mmefanya hivi, leo mmerudiana. Yaani kila mtu atawacheka. Kwa wakae kimya, waone, afu hawajui wale ndoa yao imepangwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana imeweza kufungika mbele ya madhabahu. Sasa Mungu ana plani yake kwao. Yaani huyu atajiona, mimi sihitaji, niko na huyu, huyu sihitaji, niko na huyu. Mwisho wa siku Mungu akawarudisha wakawa kitu kimoja. Kwa wapunguze kuongea, wasifanye sana interview.
Wakati unapata nafasi ya kusolve matatizo hayo ukiwa kama msimamizi wewe pamoja na baba Ivan, uliwahi pengine kutaka kujua kati ya Stamina na Vero mahusiano yao yalidumu muda gani kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Vero na Stamina tuliwahi kuwauliza before, walikuwa hawako wazi. Yaani wanaongea ongea tu huyu muda huu, muda huu, muda huu. Lakini baada ya matatizo ndo tunajua ukweli. Wale walikuwa na mahusiano ya kabla ni ya mwaka, lakini ndani ya mwaka Vero alikuwa chuo, Stamina yuko Dar, chuo Morogoro. Ina maana Stamina ikitoka aende Morogoro ni ile ya kukutana siku moja mbili, anamchukua hostel, unajua zile, alafu anamrudisha. Hakupata time ya kukaa, kuongea, kufahamiana in deep, yani ile tofauti na Nancy na Ibra na Roma. Sisi tulikuwa na mahusiano tukaishi kabisa. Mimi kwetu unajua niko hostel, lakini mimi naishi na mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo ni yani hadi tunakuja kupata mtoto, yani namjua yani nje ndani. Kwa hiyo ilitakiwa at least, yani sio kuishi, hatusemi kuishi, lakini wapate time wa spend muda mwingi kwa muda mrefu, sio ile weekend mnaonana wiki nzima muonani, wiki mbili, wiki tatu, weekend, yani ile mpate time mfululizo, mnakutana kila siku, mnatoka, mnafanya hichi, unaweza ukamjua mtu ukamsoma vizuri zaidi.
Kwa maana hiyo, kati ya Stamina na Vero unafikiri nani anafaa kujutia kutokumtambua au kumfahamu mwenzake?
Siwezi kujua hilo kwa kweli, yani mimi siwalaumu, yani na sitaki kujua nani anatakiwa kujutia. Mimi ninachotamani kujua kwamba nasikia wao wanarudiana.
Kama Stamina anavyoendelea kulalamika kujutia kwamba hakuwahi kumfahamu, unafikiri ipo sahihi?
Hapana, mimi sidhani kama yuko sahihi. Kwa mimi binafsi sidhani kama yuko sahihi. Japo mwenyewe anaamini kwamba anachokifanya kwake ndo haueni, lakini mimi sidhani kama yuko sahihi.
Kwa muda wote ambao umekuwa ukisolve matatizo ya Vero pamoja na Stamina, imewahi kutokea hata siku moja pengine Vero anaondoka kwa Stamina, anakuja kwako, anakuja kwenu kulala, pengine mambo yamekuwa mazito?
Kuja kwangu anakuja tunaongea. Tunaweza tukaongea hadi usiku, anarudi nyumbani. Lakini pia alikuwa anaondoka sana. Matatizo yakimzidi anabeba nguo anaenda kwao Morogoro. Au saa nyingine anaenda kwa anti yake Buza. Kwa hiyo kuondoka alikuwa anaondoka, afu anafuatana anarudi hivyo. Kama mara kadhaa Vero anaondoka, Stamina anamfuata, wanarudi.
Kitu ambacho wakati huo ulikigundua na ukatamani kukizuia ukashindwa, kilikuwa ni kitu gani?
Kitu ambacho nikigundua I say mimi ni kikubwa ambacho nilitamani kukizuia ni kuvunjika kwa ndoa yao. Yaani kila mtu anaposema mimi basi, mimi basi, nilikuwa natamani kubadilisha maamuzi yao, fikra zao kwenye kichwa chao, niingie nimwambie huyu, ona huyu ndo mtu wako sahihi, ona huyu, lakini ilishindikana. Siwezi kujua, inawezekana alikuwa ex wake labda muda mrefu sana. Kwa hiyo inawezekana kumkuta na mtu na huyo mcheza mpira, inawezekana alimkuta na yuko single, kama alikuwa ex wake labda muda mrefu sana.
Sidhani kama Stamina amemchukulia mwanamke huyo mchezaji.
Unapata nafasi pengine ya umesema umfahamu mchezaji, lakini ukibahatika kumjua, kitu gani cha kwanza kabisa utamwambia?
Alichokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Vero hajapata divorce, bado ni mke wa mtu hadi leo hii tunavyoongea ni mke wa Stamina. Hajapata divorce. Kwa anatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu, mashahidi tuliokuwepo pale tunajua yule ni mke wa Stamina. Afu ndoa takatifu ya Katoliki haivunjiki. Wewe unaendaje kutembea na mke wa mtu? Tena kwa story ya Stamina tulioisikia kwa mitandaoni, tulioisikia akiongea, ina maana alikuwa anajiachia. Kwa nini unatembea mke wa mtu afu unajiachia? Sio sahihi. Kama kweli hatufahamu wote, lakini kama ni kweli sio sahihi.
Kuna verse moja pale katika wimbo wa Wasiwazi inasema, nawapa pole wasimamizi wa ndoa kwa upuzi mnaosimamia. Mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Umesikia?
Nimesikia.
Unaitafsiri vipi?
Yaani kwa yeye
Not kwa yeye, kwa wewe kwanza unaitafsiri vipi?
anatupa pole kwa upuuzi tuliosimamia. Yaani akimaanisha ndoa yao kama upuuzi, tulipoteza time. Yaani ndio maana anatupa pole. Bora muda wenu mngekaa mkafikiria kuijenga familia yenu, kuongeza familia kuliko kuja kusimamia ndoa yetu. Kitu ambacho sio sahihi. Mimi kwangu nilikuwa nafasi kubwa sana kusimamia ndoa ya Stamina. Nilifurahi sana. Kwa hiyo sijutii kuisimamia ile ndoa. Na wala sitakuja kujutia. Pamoja na yote yanayoendelea. Mimi kiukweli sijawahi kujutia na sitakuja kujutia. Nilifurahia na wala sitaacha kuifurahia ile ndoa. Hayo yote yaliyotokea ni shetani tu anapita, upepo tu.
Umezungumzia kipengele cha upuuzi. Mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Tafsiri yake kwa wewe ulivyoelewa?
Sijui. Mimi sijaelewa hapo kusimamia ukucha anamaanisha nini? Sijui ese. Ila nimeelewa tu kukuza familia. Maybe labda mimi nilivyoelewa, maybe tungeachana na ile hiyo muda wetu tungetumia kuongeza familia yetu, tungefanya mambo yetu mengineyo labda. Lakini sijui, yani sielewi vizuri hivyo.
Kitu gani kingine kipi ambacho hukuwahi kukijua kabisa?
Kingine ambacho amekiongea Stamina, alisema mke wake kwenye zero anaweka moja. Hicho kitu sikuwahi kuelewa yani. Kwenye zero anaweka moja ukimaanisha, akaelezea pale. Mke wake anasema mke wake ukiwa ukimtia kibao atakwambia kanipiga hadi kaniumiza. Yaani anakuza vitu. Kitu ambacho sikuwahi kukijua hicho. Ndio nimekisikia kwake.
Kwa maisha yanavyoendelea sasa hivi na wimbo ambao ameutoa Stamina, inasemekana kwanza kwa wewe pamoja na kama msimamizi Baba Ivan pamoja na watu wengine, uliumia vipi na familia pia? Lakini nasikia pia katika upande wa mama yake na Vero pia kidogo kumetokea kama matatizo, kashtuka hivi kama kaumwa pia ka hivyo. Hizo taarifa unazo?
Ya, nilisikia kiukweli. Mi Vero ni mdogo wangu, ni mtu wangu wa karibu. Alivyosikia nyimbo hakupendezwa nayo. Aliumia sana. Alikuwa analia kabisa. Nikamsihi atulie hivyo. Lakini baada ya siku moja, kesho yake akanipigia simu. Nancy, mama amepata pressure, anaumwa. Naomba niongee na kaka Ibra, yani Roma. Niongee naye, nimueleze alichokifanya Stamina sio kizuri, mama anaumwa sijui nini. Hivyo amepewa mapumziko hospitali, pressure ilishuka sio ilipanda, sikumbuki vizuri, ila hayuko sawa. Naye akawa analia sana, anaongea hivyo analia sana, yani analia hadi anapata zile quick. Nikamwambia relax, mimi nakuja Morogoro tuongee. Bahati mbaya nilishindwa kwenda. Ila kiukweli familia nzima, ndugu wameumia sana. Inazidi kuleta ugomvi kwenye familia. Yaani nyimbo imezidi, hata kama kulikuwa na dalili za kupatanishwa, sasa hizi naona kila familia naona hapana, hapana, yani haiwezekani hivyo.
Sawa sawa. Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuhitimisha nacho?
Ya, kitu cha mwisho mimi kikweli kama Vero au Stamina naona mimi natamani ndoa yao irudi, wapatane. Kingine, watu ambao hawajaingia kwenye ndoa wasije wakashindwa kuingia kwenye ndoa kwa ajili ya nyimbo ya Stamina. Hapana, waoane, ndoa tamu jamani, ndoa tamu na ni nzuri kabisa. Yaani hivi vingine vinapitaga tu, ni vitu vidogo vidogo, inabidi watu muwe mnakaa chini mnashauriana. Cha mwisho kabisa, endelea kusubscribe katika YouTube account ya Viva Roma.
Mumsupport Roma pamoja na Rostam kwa ujumla, hivyo tunahitaji support zenu.